Ila haina noma. Hapa mambo yashachezeka, tufike cha muhimu kwanza tufike mjini.
Sawa.
Swala moja mjini, si ndio?
Mjini kwanza, mengine yatajiseti yenyewe.
Ah, mengine atajiseti. MTULLA. MTULLA.
No.
Mjini pale mdogo wangu.
Hey.
Mjini pale. Ah, Samtula. Nisikilize mdogo wangu. Usione hizi hela nimeziweka humu kwenye mfuko. Umeona huu mfuko nimeweka zile hela tulizopewa. Lakini mifuko yangu sasa hivi siamini. Si unakumbuka niliweka ile hela tulipoga na ule mzee kule nyumbani ikapotea kwenye ile suruali.
Kweli kweli.
Sasa na mimi sasa hivi mifuko yangu siamini, ndio maana nimeamua nichukue mfuko wa 300 niziweke zote. Alafu nikatoa hii hapa 10,000. Hii 10,000 itatusaidia kwenye kula leo mchana na baadaye baadaye. Alafu end zetu tukishakula twende tukatafute kama ni mahali pa kulala au chumba. Yaani ndio kimechobaki hapa.
Sawa.
Eh.
We twende. Lakini hizo pesa ndugu yangu ndo moyo wetu, shika kwa makini sana.
Usiwaze.
We twende. Twende. Sawa.
Mimi nilikwambia kwanza umeshiba. Ndugu yangu, mimi napenda wewe unashiba.
Kushiba kwenyewe nimeshiba, vyakula vya huku tofauti na Ukerewe.
Tofauti.
Mwanangu, kile kinyama nyama cha njano njano sijui kilikuwaje.
Mama.
Tofauti.
Tunaona MTULLA.
Vimebebana.
Tulizani tumeyakimbia, kumbe tumeyakimbilia. Ona yanayotokea, sie ni heri tungelijua, tusinge kurupukia haya. Sasa tunayajutia, sie haya ni makubwa makubwa, haya ni makubwa makubwa, haya ni makubwa makubwa, haya ni makubwa makubwa.
Kisesa. Yaani mimi haya matukio mimi nimechoka. Hakuna siku ambayo wewe utashika hela mambo yawe vizuri. Kila unaposhika hela wewe ni kipoteza poteza. Ona sasa, mimi hapa kumbuka Ukerewe sasa hivi nilikuwa sipigwi na baridi, hata kama nyumba tumerithi ni ya urithi sawa, lakini tuko na kitanda, tuna godoro, hatukuwa na maisha ya shida kiasi hiki ya kulala nje nje. Yaani kweli tumelivamia jiji kwa pupa.
Sawa mdogo wangu, unaweza ukaniona mimi labda ndo sababu, lakini sijaibiwa, ni kiuzembe. Umeona mwenyewe tulikuwa pale pamoja na yote yametokea hayo. Sasa kwa nini lawama zote unaniletea mimi? Kwani mimi napenda tukae hivi? Ila mdogo wangu ndo nimeamini. Nilikuwa najiuliza kila siku, hivi samaki alikuwa amevaa nini kipindi mvuvi anamvua? Ila nilikuwa sijapata majibu.
Sikiliza, nikisema nikulaumu, nitakulaumu mpaka kesho na sitoridhika. Muda huu naona ni muda wa kutafuta kazi kinaga ubaga, sio muda wa kubagua kazi kwamba inaweza kufanya hii siwezi kufanya. Tutakufa, maana hatuna akiba yoyote kwa sasa hivi. Yaani kwa sasa hivi sisi ni wanaume suruale, na kwa hatua hii tuliofikia ndo tutajua punda hajasoma lakini hakosi kazi.
Ni kweli mdogo wangu, wewe acha leo tulale, ila kesho sisi ni wanaume na wanaume hautakiwi kuchagua kazi, kama hata vitabu vya Mungu vinavyosema, wanaume tutakula kwa jasho. Basi sisi kesho tutapambana, kazi yote tutakayokutana nayo tutaifanya, ila kwa leo tulale tu hapa tujiegeshe. Naamini kesho tutapata kazi yoyote ambayo tutaingiza kipato.
Hamna shida kaka,
Kwa tupumzike tu,
si tulale.
haina jinsi.
Kazi changamoto, jiji la watu hakuna anayetujua. Huo msoto lini utakwisha? Tunatamani kesho siku ifike, tuanze pigika na jua, tukipata maokoto shida itakwisha. Haya ni makubwa makubwa, haya ni makubwa makubwa, haya ni makubwa makubwa, haya ni makubwa makubwa.
Sisi mimi nipo hoi ndugu yangu, nimechoka.
Kushinda nini? Maana hapa nguvu miguu karibia rudi ndani, miguu yote inahisi ina vibrate.
Shida kazi za huku zote hazionekani.
Nimechoka yaona.
Sikiliza. Unasikia bro? Unaona kule watu wanakuvunja kokoto.
Hao mama na baba watoto.
Ile ni kazi.
Sizo kazi zingine sio za kuvamia.
Hizo ni kazi sasa wewe hujui kuvunja mawe. Watu ni wengi hapo, huwezi kusema kwamba ni familia. Hiyo ni kazi, mtu naomba kazi unapewa. Tujaribu. Unamwadi yule brother. Unamuona yule brother kule?
Yule black.
Twende pale tukajaribu kuomba.
Afula amejitenga, hata kuongea naye sio shida.
Twende.
Nataka tusikilize eti.
Mimi naona hivyo. Twende tukaombe.
Yaani kazi kila yani
I say brother. Samani brother. Habari za kazi?
Salama, karibuni.
Asante. Basi sasa brother. Naishi kidogo hapa, nataka tuongee namna kutusave hapa sisi vijana wenzako. Tuko tunaomba tusaidie kazi hapa kuvunja vunja kokoto.
Nyie mmetokea wapi?
Tumetokea Ukerewe bro.
Hapa kazi sidhani kama mnaweza mkapata.
Hamna kaka.
Manake watu wameshajaa.
Sasa brother,
Labda mngeangalia sehemu nyingine.
kuja kwa watu sio shida, maana sisi hata kama tuvunje kokoto chini yako hapa, yani tufanyie hata wewe mwenyewe kazi brother, kazi ya hela ambayo unapata na sisi kidogo na tuangalizia chochote kitu kaka.
Watu ni wengi wanaotafuta kazi.
Kwa huo muda mliokuja, labda jaribuni sehemu nyingine.
Kazi changamoto, jiji la watu hakuna anayetujua. Huo msoto lini utakwisha?
Sisi tumetoka mbali sana kaka. Ukielewa tumekuja hapa mjini hatuna ndugu bro. Unasikia blaza? Hapa tumefika blaza, huwezi jua ni maisha tunaona sasa hivi ni magumu kweli kweli, hatujui tunalala wapi.
Nyinyi ni wageni hapa mjini,
Ndio, yani hapa tujui tunakulaje, tunalalaje bro. Sikia blaza, yani sisi hata tukufanyia hapa, tutuvunje hapa hapa tu, yani hata buku buku kwa siku sisi tunachukua blaza.
Mwambie tutakachokipata anatupa chochote.
Chochote blaza, sisi tuna blaza, tusaidie bro. Tuonee huruma.
kazi ya kuvunja mawe ni ngumu, mtaiweza?
Blaza, tunaweza bro, sisi tunafanya kaka.
Blaza, yani kwa shida tunazopitia.
Wenzenu walishakuja kama hivyo hivyo wakakimbia wengi, yale pale aliwashinda, kuna yale pale alikimbia. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi,
Ndio maana blaza, sisi hapa hatuna hela ya kula.
Kaka, sisi tunafanya bro.
Yani hata hapa tunapoongea
kwani nyewe mmefika fika vipi hapa, mbona siwaelewi?
Kaka, unasikia blaza? Sisi tumetoka Ukerewe kule. Na Ukerewe kule sisi tumefiwa na wazazi wetu miaka 5 iliyopita. Kwa hivi tumekuja huku blaza, hatuna ndugu, tumekuja kutafuta maisha. Kwa hivyo tumepofika blaza, tujui tunakulaje, tunaishi vipi. Tumeona tuzunguke zunguke hapa tutafute kazi yoyote sisi tufanye blaza. Tunaomba tusaidie, sisi tuna hali ngumu sana kaka. Yaani sisi tufanye kazi hapo tusaidie hata chakula tu, sisi tuko tayari bro.
Kazi changamoto, jiji la watu hakuna anayetujua. Huo msoto lini utakwisha?
Tusaidie.
Poleni sana isi. Lakini licha ya hivyo, ngoja niangalie namna ya kuweza kuwasaidia kupata kazi.
Nashukuru sana.
Na je, mna sehemu ya kufikia yoyote?
Hatuna kaka, hamna.
Kwa hiyo hapo mlipo hamna hata sehemu ya kufikia?
Yaani hatuna sehemu yoyote blaza, ukisema hata tulale hapa sisi tu tunashinda tu tunavunja kokoto sisi blaza, sisi tunafanya.
tumelala.
Ah, basi msiwaze sana, kwa sababu kuna yale mawe pale vipele na yenyewe yanatakiwa kuvunjwa. Yale kule hivi nadhani wale kule ndio watakuwa wameshaanza kazi ya kuyavunja. Kwa hiyo sasa nyie itabidi niwape hii kazi ya huko hivi kuvunja hapo hivi. Kuvunja hayo hapo ili kusudi huku hivi nadhani watakuwepo wengine na pia.
Tutashukuru sana.
Lakini sasa pakufikia mmesema hamna.
Hatuna kaka, wala hamna.
Bro, yani bro,
Kwa hiyo nyie ni wageni kabisa hapa mjini.
Kaka, sisi ni wageni bro, hatujui yani hapa yani hatujui tunaenda wapi, yaani hatuelewi chochote bro.
yani hata hapa hatujui tuko wapi.
Da, sijali. Kwa mazingira sasa hivi hapa kuanza kazi sasa hivi na mmesema mjala itakuwa ni ngumu sana. Pale nyumbani nakaa na mdogo wangu wa kike. Kwa hiyo tutaenda, na kwa kuwa mmesema mjala, tukaangalie chochote chakula ili kusudi mkishakula mkapata nguvu ndio mje mwanze kufanya kazi.
Asante kaka.
Kwa hiyo msijali kabisa kuhusu hilo. Tutakaa tu pale pale kwangu nyumbani.
Asante kaka, blaza, tunashukuru sana kaka.
Hamna shida yoyote.
Asante sana kaka.
Tutasaidiana.
Asante.
Watanzania tubanani.
Asante blaza, asante.
Msijali kabisa. Kazi zipo nyingi sana za kufanya. Kwa hiyo mimi ningeomba sasa hivi tuende nyumbani tukapate chakula.
Asante kaka, asante.
Msijali kabisa. Simama twende. Karibuni sana wanandugu. Hapa ndo nyumbani na siko peke yangu, ila niko na dada yangu, nadhani atakuwa anaendelea na kazi kazi kidogo. Manake tulijichanga changa hivyo hivyo kidogo kidogo, ili tukaweza kumeki sehemu ya kuishi kama hivi na familia kidogo. Sio mbaya, nyie ni vijana wenzangu wapambanaji. Kwa hiyo na imani kabisa hakitapungua kitu. Tutaishi hapa kwa pamoja. Kwa hiyo karibuni sana, msiwe na shaka yoyote. Nadhani atakuwa yuko huko anaendelea na kazi ndogo ndogo. Kwa hiyo msijali kabisa. Akifika lazima atakuja kuwasalimia wageni. Kwa hiyo msijali kabisa ndugu zanguni, relax.
Asante sana.
Mbona umeshangaa shangaa sana?
Yani
Karibu, karibu, karibu.
I say blaza, mi niseme asante sana kwa niaba ya sisi sote wawili, maana umetutoa mbali sana kiukweli. Kibinadamu, umekuwa na moyo wa peke yako sana, tunashukuru sana.
Maana tumepitia mambo mengi, ndugu yangu hapa anajua. Hadi tumefika hapa, sitoamini tutafanya kazi kwa bidii.
Karibuni, msijali.
Blaza, kiukweli umeonyesha moyo wa kipekee kwetu.
Msijali, msijali, msijali.
Afu nikupongeze sana kama alivyosema ndugu yangu hapa. Blaza, una moyo wa upambanaji. Yaani unajua niko naangalia nyumba na kuangalia na wewe ulivyo.
Kuwa na amani, kuwa na
Ah, MTULLA wewe hapo unasemaje?
Ni vitu viwili tofauti.
Tofauti kabisa.
amani. Msijali, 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 hivyo ni vitu vya kawaida sana. Ngoja nifanye mazingira yote ndio kwa sababu tuweze kupata chochote kitu.
Haina shida kaka.
Maana na imani kabisa hamjaweka chochote tokea asubuhi.
Sina shida kaka. Asante.
Kwa hiyo msijali.
Asante sana kaka. Haya. Ni bonge la lichumba.
Yaani unajua huyu blaza sikuamini mimi. Eti ili jumba lilote. Sikia, tuangalie TV.
Weka TV.
Tulia huko.
Acha ujinga, sikiliza. Ndio maana nakwambia kuibiwa ila sio kitu. Sasa hapa sasa
Sikia, afu tuko ugenini, acha. Tulia. Unajua tuko ugenini, hiyo miguu kidogo nani stilisha.
subiri tuone.
Wewe mtu utaniaibisha.
Sasa ataniona lakini
Utaniaibisha bana. Akija hapa ghafla ameingia msosi. Utaki tuka. Mimi sitaki mambo ya weekend. Ya huko kijijini. Mungu wangu. Mtu unajistiri muda mwingine.
sana kuangalia ni kosa.
Surudishe huu huna huo ni kitu kwa macho.
Sina ngatu mara moja tu.
Hebu tuone kwani ni kinini.
Achia afu chukua cha kwako.
Basi ila urudishe vitu vya watu. Mimi sitaki.
Wewe. Kabadilisha ile TV, kaenda kiki.
Afu ngoja. Mimi unajua remote nishazichezeaga.
Hai.
Remote za TV hizi.
Unajua kweli? Ni tena
Unaweza kuchezea kutumia. Chukua hii. Haina betri. We MTULLA. Hebu njoo nisaidie kidogo.
Sasa ushinde kutumia wewe au sio umezungumza?
Hii namba inaendaje? Hii namba.